Asubuhi ya leo nataka tuangalie jambo jingine. Hebu tumuone Yesu asubuhi ya leo kama Yesu anabeba mizigo yetu yote. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kumwangalia Yesu. Jesus is our burden bearer. Yesu anaweza kubeba mizigo yetu yote. Yesu anabeba mizigo yetu yote. Hakuna jambo ambalo hawezi kulichukua. Fungua Biblia yangu, tutakuwa na mistari ya msingi katika Mathayo 11 mstari wa 28, mstari ambao umezoea, lakini inawezekana leo ikaja kwa upya katika maisha yako. Tutasoma katika Isaya 11, Mathayo 11 mstari wa 28 na Mathayo 11 28 30. Tutaanza na 25 ili tupate vizuri zaidi. Alafu tutasoma pia waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka 7. Tutasoma pia Zaburi 55 mstari wa 22. Tutamwangalia Yesu kama anabeba mizigo yetu yote. Tutasoma hapo. Nitaanza 25. Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Twende tena katika waraka wa Petro, waraka wa Petro mlango wa kwanza mlango wa 5, waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 7, mstari wa 6 na wa 7. Anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Zaburi 55. Zaburi 55 mstari wa 22. Zaburi 55, Zaburi 55 mstari wa 22. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzoni, nimesema kwamba Yesu ndiye anayeweza kubeba mizigo yako yote. Tunamaanisha nini tunaposema mizigo? Katika neno la Kiebrania mzigo wanatamka wanaita masa. Masa. M-A-S-S-A. Masa. Wakimaanisha ni kama ambavyo punda anapokuwa amelemewa na mizigo. Kazi ya punda si kuleta maziwa wala hata nyama yake. Kazi ya punda ni kubeba mizigo. Kwa hiyo masa inafananishwa na mizigo mizito ambayo punda anabeba. Na Biblia inapozungumza hapa, ambapo tumesoma katika Injili ya Mathayo mlango wa 11, anaposema Njooni kwangu mnaolemewa na mizigo. Anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hamaanishi mizigo matofali unayobeba au magunia unayobeba. Anamaanisha shida za maisha haya, anamaanisha matatizo ya maisha haya, anamaanisha changamoto za maisha haya, anamaanisha yale mambo ambayo yanakubebesha au nabeba, yanakuletea shida, yanakuletea uchovu, yanakutesa katika moyo wako, yanaumiza, hayakupi utulivu, hayakupi amani. Inawezekana upo hapa umeokoka muda mrefu. Asubuhi ya leo napenda kuongea na wewe. Inawezekana hapa labda ndio umetoka kuokoka, napenda kuongea na wewe pia. Inawezekana pia hujaokoka, hujafahamu vizuri juu ya upendo wa Mungu na nguvu zake. Pia napenda kuzungumza na wewe. Nazungumza hapa, Yesu anazungumza hapa, anasema njooni kwangu. Kwa hiyo alikuwa anawaambia hapa, alikuwa anawaambia wanafunzi, alikuwa anawaambia watu wote waliokumkusanyikia, anasema njooni kwangu. Haleluya. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo katika nyakati hizi, nyumba nyingi, familia nyingi, jamii nyingi, koo nyingi, kuna mizigo. Kama nilivyosema, tafsiri ambayo inazungumzwa ni mambo ya masumbufu ambayo yanakaa katika maisha ya watu, mambo ambayo yamekosa utoshelevu katika maisha ya watu. Kwa hiyo asubuhi ya leo kuna mwaliko ambao Yesu anatualika, anasema njooni kwangu. Nimetazamanisha aina tatu za mizigo. Kuna mizigo inayojijia yenyewe na kuruhusiwa na Mungu. Kuna mizigo tunayojibebesha wenyewe ambayo hutupelekea kutenda dhambi. Kuna mizigo inayoletwa na shetani ambayo ni mashambulizi na mateso katika maisha yetu. Kwa hiyo nitapenda kuzungumza katika vipengele vitatu. Mizigo ambayo inajijia yenyewe, lakini Mungu anakuwa ameruhusu katika maisha yetu. Nitatangulia hapo. Tunakwenda kuona kuna wakati mwingine unakuta mambo yametokea, hujapanga, hujatarajia, yametokea, yamejijia, yamepiga hodi mlangoni kwako, yameingia kabisa nyumbani kwako. Ilikuwa furaha na amani na utulivu, lakini ghafla unaona yameingia. Kama nilivyozungumza, Yesu anazungumza hapa, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Anasema mnaosumbuka, anazungumza wanaosumbuka. Nataka nikwambie katika nyakati hizi masumbuko hayamchagui Mkristo au sio Mkristo, lakini inategemeana unasimama wapi kama mtu wa Mungu. Masumbuko na mzigo ipo. Ndio maana nyakati hizi Wakristo wengine wamesinyaa, imani zao zimeporomoka, watu hawaishi kwa furaha, hawana changamko la moyo, hawachanui, hawafurahii wokovu, hawafurahii maisha ya kumpenda Mungu. Kuna mizigo na masumbufu ambayo yamekaa katika maisha yao. Kwa hiyo wanashindwa kufurahia wema wa Mungu, wanashindwa kuchanua na kufurahi katika Roho Mtakatifu na Wanaenda huku mizigo haituliwi, wanaenda huku wanarudi, mwisho wamebaki hivi. Kuna Wakristo wengi wamekata tamaa, wamebaki manyumbani, hawaoni majibu katika maisha yao. Lakini asubuhi ya leo Yesu anazungumza katika mlango wa 11, anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote, haleluya, ambao msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Haleluya, anasema nami nitawapumzisha. Nimezungumza hapa, nimezungumza kwamba aina tatu inaweza, mizigo inatokana na aina tatu, zinaweza kuwa nyingi, lakini asubuhi ya leo tuzungumze aina tatu ambazo zinaweza kuwa mizigo inatoka huko. Haleluya. Nimezungumza jambo la kwanza hapa, nimesema kwamba mizigo au masumbufu yanayokuja yenyewe na kuruhusiwa na Mungu. Tunakwenda kuona juu ya mama mmoja ambaye katika Biblia alipitiwa na matatizo, alipitiwa na mizigo mizito ambayo hakutarajia katika maisha yake. Alikuwa ni mtu mwenye furaha kama watu wengine. Alikuwa na mategemeo mazuri juu ya maisha ya future. Unasikia? Alikuwa na mategemeo mazuri juu ya mbele. Haleluya. Lakini ghafla mambo yalijileta yenyewe, yalikuwa yameruhusiwa. Hebu tusome katika kitabu cha Ruthi. Katika kitabu cha Ruthi tunazungumza mizigo inaingia yenyewe na kuruhusiwa na Mungu, lakini mwisho huwa inakuwa faraja sana. Haleluya. Mtu akipita kwa ushindi katika mizigo hiyo. Katika kitabu cha Ruthi, hebu fungua katika kitabu cha Ruthi, kitabu cha Ruthi, kitabu cha Ruthi ule mstari wa 3 na wa 6, tunaruka mstari wa 12, 19, 21. Ruthi 3 mpaka 6. Biblia inasema, mlango wa kwanza, tuanze pale tuone habari hii. Mstari wa 3. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aitwa Orpa na jina la pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa wanawe wawili na mmewe pia. Mstari wa 19 anasema, kwa sababu hatusoma habari yote hapa, nyumbani naenda kusoma. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehem. Na ikawa walipofika Bethlehem, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu si Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hadi nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mungu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Moabu. Yamekuja mlangoni, hayawezi kuzuilika, yanakuwa kama maji ambayo huwezi kuzuia kwa mikono, kwa sababu yameruhusiwa. Hapa tunasoma habari za mama mmoja aliitwa Naomi. Naomi maana yake ni mtu apendezaye. Haleluya, ni mtu apendezaye, ndio tafsiri ya neno Ruth, Naomi. Tunaona hapa Biblia inasema kwamba katika nchi ya Israeli kulitokea njaa, kulitokea njaa, kulikuwa hakuna chakula. Yeye na mume wake na watoto wake wa kiume wawili wanne wakaondoka, wakaenda nchi nyingine ambapo kulikuwa na chakula Moabu. Walipofika kule wakakaa, sijui walikaa miaka mingapi, Biblia inasema kwamba mume wake akafa. Akasema hamna tatizo, nina vijana watoto wangu wa kiume wapo hapa, hamna, no problem, haina shida. Kwa sababu katika Israeli ukiwa na vijana wa kiume wanaonekana wanaweza kuleta usalama. Biblia inasema kwamba wale vijana wakaoa, kwa hiyo akawa na wakwe wawili, Ruth na Orpa. Nyumba ya furaha, nafikiri palikuwa na furaha. Ule msiba wa mume wake ulitulia, tuna pamoja, kwa sababu nyumba ina furaha. Nazungumza mambo ambayo yanaweza kutokea, yamekuja yanapiga hodi yenyewe kwa sababu yameruhusiwa. Nataka kusema kama Wakristo, kama watu ambao tumeokoka, kuna wakati fulani yatakuja mambo ambayo hatutarajii, yanaingia na gonga mlangoni. Sasa hapa nataka niseme mwitikio wako katika hayo unakuweje? Nazungumza kuhusu mwitikio ili Mungu akuponye, aponye moyo wako, aponye nafsi yako, aponye maisha yako, aponye ili uweze kuponyeka. Naamini kwamba mtatambua nataka kuzungumza nini. Biblia inazungumza baada ya miaka 10 walipokaa wale vijana wake katika ile zile ndoa mbili, akafa kwanza, akafa pili. Yule mama akabaki, alikuwa amejaa mle ndani, kulikuwa na pambio zilikuwa zinaimba, walikuwa na furaha mle ndani kila siku, wanafurahia Mungu, wana furaha katika mle nyumbani mwao, wanashangilia uzuri wa Mungu, wanashangilia, wana nguvu. Lakini ghafla furaha ikaondoka, mzigo ukaingia kwa yule mama, mzigo wa uchungu, mzigo wa machungu. Hebu sema mzigo wa machungu, mzigo wa machungu, kilio kisichokoma, furaha ikaondoka, amani ikaondoka. Kama ungemwangalia uso wake ulibadilika, uso wake ulibadilika, alikuwa anatembea mwenye huzuni. Basi akawa hana matumaini ya kuendelea kuishi kule kwao, na akasikia Biblia inasema kwamba wakasikia kule kwao Bethlehem Mungu amewatembelea watu wake. Wakasikia habari kwamba Mungu ametembelea watu wake, wakasema turudi. Akawaaga wale watu, akasema nyinyi mabinti zangu, mimi sina vijana tena wa kuwaoza, mbaki mimi nawaaga narudi. Lakini Ruthi akaendelea naye, akasema nitakufuata. Walipofika katika ule mji, Biblia inaniambia walipofika Bethlehem, watu wakasema wewe sio Naomi, wakasema wewe sio mama yule Naomi. Wakamwona, lakini walikuwa wanashangaa uso wake umechakaa, amechakaa na machungu katika moyo wake, amechakaa na huzuni zilizokaa zimemla muda mrefu. Mambo haya yameruhusiwa. Unaona majibu aliyosema? Hebu turudie pale tusome. Huyu ni mtu wa Mungu, anamjua Mungu huyu, lakini majibu aliyowaambia anasema kwamba, anasema ikawa alipofika Bethlehem, mji wote ukataharuki kwa habari zao, nao wanawake akasema, je, huyu si Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, msiniambie. Amekasirika, amekaribishwa, anakaribishwa, uchungu ndani ya moyo. Anasema msiniite Naomi, mniite Mara. Akajibatiza jina lake kwamba yeye Mara maana yake ni uchungu, Mara maana yake ni huzuni, Mara maana yake ni kwamba mambo yameharibika, Mara maana yake mambo yamevunjika vunjika, Mara ni maana yake hakuna matumaini tena, Mara ni kwamba mambo yamekwisha, hakuna matumaini. Anawaambia wale wanamuita, anasema kwamba Naomi, wewe upendezaye. Anasema jamani, msiniite hivyo. Akasema msiniite hivyo. Kitu kilikuwa ndani yake, anasema niiteni Mara. Akasema maneno magumu pale, akasema niliondoka nikiwa nimejaa, ninarudi nikiwa mtupu. Niliondoka nikiwa na mafanikio, nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa na vitu kadha wa kadha. Uchungu umemkamata pale. Anaeleza pale, anaeleza, anasema hivi, anasema maneno pale, anasema kwamba msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu sana. Unasikia? Anasema kwamba amenitendea mambo machungu sana. Mimi nilitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi na yule Naomi. Sijui wale walikuwa wamemchangamkia wakasikia, mnaenda kumpokea mtu ambaye amekaa miaka mingi, siku 30, mmefurahi, mnamchangamkia, yeye amekuja amenuna, amekuja amekasirika, Amevimba uso wake, hana furaha, ameinama namna hii, hana furaha, hakuna changamko la moyo ndani ya moyo wake. Unajua walisikiaje wale watu? Nafikiri moja moja walirudi nyumbani, wanasema hey, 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 huyu mama tena tunapata. Nataka nikwambie, hata wakati ambapo mambo ambayo yameruhusiwa katika maisha yako, hata kama mapigo yameingia nyumbani kwako, yanaonyesha yamekukatisha tamaa, yanaonekana yamekuvunja tamaa, nataka kuambia siku ya leo upate neno la kuchangamka. Hutaki kudumu katika uchungu wako, hutaki kudumu katika maumivu yako, hutaki kudumu katika maumivu uliyopata. Asubuhi ya leo kuna neno la matumaini. Haleluya! Yesu anasema kwamba njooni kwangu wote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya! Biblia inaniambia kwamba huyu mama alikuwa ni kama amekata tamaa, ni kama amekosa matumaini. Nataka nikwambie hayo ni mapito ya muda tu. Haleluya! Mapito ambayo huwa yanaruhusiwa yanakuwa ya muda tu, yanakuwa ya muda tu, yanakuwa ya muda tu. Haleluya! Mambo ambayo unapitia hayawezi kuendelea. Hebu sema hayawezi kuendelea. Sema hayawezi kuendelea. Sema hayawezi kuendelea. Hayawezi kuendelea. Haleluya! Ni ya muda. Haleluya! Inawezekana. Hapa tunamwona mama ambaye amefiwa vijana wawili na mume wake, ameingia maskini, hana kitu chochote, ameingia mahali ambapo hata haelewi, anamlaumu Mungu, anasema kwamba kwa nini umeniruhusu niingie katika matatizo haya, mizigo, uchungu, uchungu. Akabadilisha jina lake, anasema mimi msiniite Naomi, mimi sipendezi tena, naitwa Mara, maana nina machungu, nina machungu. Akitembea na mchungu. Miaka ya nyuma nilikuwa nimekaa kule kwetu, kulikuwa na mama mmoja alifiwa sana, alifiwa sana. Alipokuwa anatembea, ukimwona yeye analialia tu. Miaka yote nilikuwa namuona yeye akitembea peke yake analia, haiwezi kukusaidia. Haleluya! Inuka asubuhi ya leo. Mungu anasema kwamba anaweza kugeuza, anageuza historia. Hayo yanayokupitia hayawezi, hayo ambayo unakupitia hayawezi kuendelea. Nataka kusema kwamba yako mambo mapya ambayo Mungu anapenda kutenda, analeta kipindi kipya katika maisha yako. Haleluya! Biblia inazungumza, hatuna muda mwingi, singependa kukaa na kitabu hiki peke yake. Kule mwishoni mambo yanageuka. Haleluya! Kule mwishoni Mungu, mambo yanayopita huwa yanakuwa ya muda, yawe machungu ya namna gani, haleluya, yawe yanaumiza namna gani, nataka kusema kwamba yanapita. Kwa hiyo hutakiwi kukaa, hutaki kutulia katika hayo, hutaki kutoa katika hayo yale ambayo yameruhusiwa, yana kipindi tu, kwa sababu Mungu anataka kusema upite, lakini kuna matumaini, matumaini ya ushindi. Kuna wakati kucheka na kufurahi na kushangilia. Haleluya! Katika mlango wa 4, katika mlango wa 4, katika mlango wa 4, Biblia inazungumza pale katika kitabu Ruthi, pale mlango wa 4, Biblia inazungumza juu ya mtu huyu. Sina muda wa kuzungumza sana. Biblia inasema mstari 4:13, basi Boazi akamtwaa Ruthu, naye akawa mkewe, naye akaingia kwake, akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Na wale wanawake, wale wanawake, unasikia? Wale waliomkaribisha wakarudi kwake siku hiyo. Anasema na wale wanawake wakamwambia Naomi. Sasa anakubali Naomi sasa. Haleluya. Anasema wakamwambia, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu. Jina la huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye mstari wa 16, atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo akupenda naye akufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina, wakasema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi, na yeye ndiye baba wa Yese aliye baba yake wa Daudi. Haleluya, haleluya. Yesu anasema hapa tumeona habari haya mambo yalijileta yenyewe, yalitokea katika maisha yake, yalijileta yenyewe. Haya hakusababisha yeye, yametokea. Nataka kusema kuna wakati Mungu anaruhusu mambo mengine yatokee katika maisha yako. Yaliingia tu kwa Naomi, hakutarajia, yalikuja, lakini tumeona jinsi alivyopita, ni kama anamlaumu Mungu vile, lakini Mungu Boazi, akaolewa Spain. Ukisoma nataka soma habari nyumbani kwako. Akaolewa na ndugu wa karibu anaitwa Boazi. Biblia inasema kwamba furaha ikarudi tena, akazaliwa Boazi, tuko pamoja. Akazaliwa mtoto wake anaitwa, akazaliwa mtoto ambaye tumeona baadaye ndiye anamzaa Yese, na Daudi ndio ukoo wa Yesu. Kwa hiyo kutoka hapa mapenzi ya Mungu makubwa yalitokea. Nataka kwamba wakati ambapo mapenzi ya Mungu yanataka kutokea, hayatokei katika hali ya kawaida kawaida tu, hayatokei katika hali ya kawaida kawaida tu. Mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kufanya, wakati mwingine yanaonekana ya shida, wakati mwingine yanaonekana yana matumaini, wakati mwingine yanaonekana ya sanaa, lakini hapa mpango wa Mungu mkuu ulitimia katika maisha ya Ruthi. Tunaona maisha ya Naomi, tunaona sasa anakubali kwamba ni Naomi, hakubali kwamba ni Mara, anajiita sasa Naomi, na watu wale wale aliowafukuza siku ya kwanza wanakuja wanashangilia kwa sababu Mungu amemkumbuka tena. Haleluya, Mungu amemwangalia tena. Nataka kusema huzuni yako, uchungu wako, inawezekana unapitia. Nimekwambia uchungu haujali kwamba umeokoka siku nyingi, shida na matatizo yanajijia wenyewe, haijali kwamba wewe ni nani, hayuko mwenye immune ambaye hawezi kupitia katika mambo haya. Nataka kusema kwamba, lakini nataka nikwambie, yanampitia kila moja, yanakuwa yameruhusiwa. Usipambane nayo, mwangalie Mungu katika jicho lake, mwangalie katika upendo wake, mwangalie kwamba ni mwaminifu, mwangalie kwamba yeye anaweza, mwangalie kwamba yeye hawezi kushindwa, anaweza. Haleluya! Aligeuza historia, aligeuza historia ya Naomi. Naomi yule sio Naomi yule, Naomi akawa Naomi wa kweli, Naomi apendezaye. Haleluya! Nimezungumza na pointi namba moja, matatizo ambayo yanaruhusiwa na mwisho wake tuliona ulikuwa mwisho mwema. Mizigo tunayojibebesha wenyewe, mizigo ambayo unajibebesha mwenyewe, unaenda kuichukua huko iliko, unaileta mwenyewe ndani. Kuna bwana mmoja aliona mtu ameweka baskeli sanduku zuri sana, alikuwa na tabia ya wizi, akasema sanduku hili yani lazima niibe tu. Basi kwa namna yoyote ilikuwa sokoni, akachukua akarudi nalo nyumbani. Kumbe mwenzake lile sanduku lilikuwa limemshinda. Alipofungua aliona vibuyu vinavyoongea. Alipojaribu kuvifukuza alishindwa. Mwisho ilibidi apeleke polisi. Akasema mwenye vitu hivi arudi navyo. Alibeba mzigo ambao haufai. Tuna pamoja mizigo ambayo tunaweza kujibebesha wenyewe. Hebu tusome juu ya habari za Samson. Tuna pamoja. Tusome habari za mtu huyu anaitwa Samson katika Waamuzi mlango wa 16. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16. Matatizo au mizigo tunayojibebesha wenyewe, tunayochukua huko iliko, tunaileta nyumbani kwetu. Mizigo ambayo ilikuwa imelala huko, tuna pamoja, imekaa huko imetulia, tunaileta nyumbani. Mizigo ya kujibebesha. Mizigo hii huwa inakuwa mizito. Katika mlango wa 16 wa kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka 5. Tunasoma 15 na 16. Kisha tunasoma mlango wa 4, 14 mpaka 16. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tunavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,100. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo. Delila Kufungwa ili uteswe. Mstari wa 15 unasema, wa 15 unasema, huyu Delila mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala kuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Habari hii nafikiri tumeifahamu, lakini nataka ije kwa upya mizigo ambayo unaweza kubeba mwenyewe. Huyu Samson alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa mnadhiri wa Mungu, alikuwa amejaliwa awe mwamuzi katika Israeli, alikuwa awe mtakatifu. Biblia ni mnadhiri wa Mungu, amepakwa mafuta. Biblia inasema kwamba akaanza kutamani, hakufurahia kukaa nyumbani kwa Bwana, hakufurahia kutumia nguvu za Bwana kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Biblia inasema kwamba akaenda kujibebesha mzigo mwenyewe, akaenda kuchukua mwanamke wa hovyo, tuko pamoja, mwanamke mjeuri, mwanamke mjanja, mwanamke mwenye hila, mwanamke mwenye kutaka mali, mwanamke mjeuri kabisa, akaenda kujibebesha. Tuko pamoja. Biblia inaniambia waliposikia Wafilisti walikuwa wanataka kuondoa nguvu za Samson, wanataka kuondoa uwepo wa Mungu katika Israeli, kwa sababu Samson alikuwa tishio la Wafilisti. Biblia inasema kwamba yeye bila kujua thamani ya yale ambayo Mungu ameweka ndani yake, akajibebesha huo mzigo, ukaanza kumhangaisha. Kwa pamoja. Na Biblia inaniambia hawa watu wakasema kwamba utuambie, umbembeleze, tuko pamoja, umbembeleze, tuko pamoja, umbembeleze. Mizigo hii inakuja kukubembelezwa kwa kudanganya, kwa kushawishi, ushawishi mkubwa sana, ushawishi mkubwa na lugha laini kama mafuta. Ndivyo vilivyokuwa kwa huyu mama. Mzigo alikuwa amejibebesha mwenyewe. Biblia inasema akakaa shida yule mama alikuwa anaonyesha kama anampenda, lakini sijui Samson hata akili zake zilikuwaje. Biblia inaniambia kwamba anamuuliza, niambie siri yako. Na kwa sababu siri hii ilikuwa ni siri ya Mungu pekee alikuwa amempa. Huwezi kutoa siri ya Mungu, huwezi kutoa karama ya Mungu ambayo amekupa Mungu, huwezi kutoa kile ambacho Mungu ameweka ukakitupa ovyo ovyo. Kama moja. Wako Wakristo wengi wanatoa siri yale ambayo Mungu ameweka, vitu vya thamani ambavyo ameweka, hawaoni ni vya thamani. Inawezekana upo hapa mama, upo dada, ule wokovu ambao umeweka ndani yako ni siri kubwa, inatakiwa kutunza, haiweki ovyo ovyo. Haleluya! Lakini mwanamke anaitwa Delila, haleluya, kwa ajili ya mzigo huu alikuwa ameujibebesha mwenyewe, alitoa siri. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa anamshawishi. Biblia inasema kwamba alikuwa anamshawishi, akamshawishi. Biblia inasema kwamba alishawishiwa. Nataka nikwambie nguvu ya ushawishi ni ajabu sana. Alisema alikuwa alishawishiwa kabisa, alibanwa. Biblia inasema kwamba alitaka atakufa. Ndivyo tunasoma katika mstari. Huu mzigo alijibebesha mwenyewe ulimpa mateso sana. Haleluya. Biblia inasema kwamba kwa kweli alikuwa anasumbuka. Haleluya. Biblia inasema mwisho alipopata shida, anasema akatoa siri. Anasema mkininyoa tu, mkiondoa wokovu, mkionoa, mkininyoa tu, haleluya, mtakuwa kama mtu mwingine. Na walifanya haraka, kila pamoja walinyoa. Alipoamka Samsoni akipigika na nguvu zile zile, ana upako ule ule, hakuweza. Haleluya. Biblia inaniambia wakamtoboa macho, nasikia, alafu wakamfunga akawa kama punda. Kwa hiyo akawa anabeba mzigo kila siku, ametobolewa macho, anazunguka anazunguka na ngano, akawa anasaga ngano. Huwa ilikuwa ni dudu fulani inazunguka, alafu ngano inasagwa, inakuwa Inaniambia akakosa kabisa, akawa hana matumaini kabisa. Mizigo ambayo unajibebesha mwenyewe, mizigo ambayo unajibebesha mwenyewe, unaichukua huko iliko, unaileta nyumbani wewe mwenyewe, wala hakuna mtu aliyekwambia. Unaileta nyumbani, inaanza kukusumbua, inaanza kukutesa, inaanza kukuhangaisha. Umeingiza ndani ya nyumba yako mwenyewe, umeingiza katika moyo wako. Tuna watu ambao wakati mwingine hata kuwafariji, hata kuwaambia maneno ya Mungu hawaelewi. Mizigo imekaa, mizigo imekaa, hata nguvu za Mungu hawazioni, hata upendo wa Mungu hawazioni. Mizigo imekaa, wamejibebesha mizigo wenyewe. Biblia inaniambia huyu nabii, huyu mwamuzi alikuwa amejaa Roho Mtakatifu katika nguvu zake tangu anazaliwa. Biblia inasema kwamba akawa mwisho wake tunaona amepofulewa macho, hawezi kuona, hana matumaini, akawa mizigo ya kujibebesha mwenyewe, utapofulewa macho. Mizigo ya kujibebesha mwenyewe, utaingia kwenye mizigo ya kubebeshwa. Haleluya! Kuna mifano mingi ya wanaume waliojibebesha matatizo. Haleluya! Walioa ovyo ovyo wamekuwa watumwa katika zile nyumba. Kuna wanawake wengi waliojibebesha mizigo. Kwa wakati ule walionekana wana furaha, ilionekana ni kitu chema, lakini wameingia katika vifungo visiyoweza kutoka. Wamekuwa kama Samsoni. Waulize kina mama huko mjini wanaotembea, wengine wakina dada wanaona, tembea utembee, uangalie, usikilize habari zao. Wana mizigo, wanatembea, wengi wana machozi, hawana furaha, wanakuwa kama Samsoni, wanasaga ngano wakati wote, hawaoni mbele. Haleluya! Ukiona huko mjini wanatembea, wamevaa, wanafurahi, lakini wana mizigo, wamejibebesha wenyewe. Asubuhi ya leo kuna neno la matumaini, kuna neno la matumaini. Haleluya, haleluya! Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kuhangaika na mizigo mizito, anasema kwamba nami nitawapumzisha. Haleluya! Mizigo ya kujibebesha mwenyewe ina gharama kubwa, na hasa kama umeokoka. Mungu akulinde, usikubali kuchukua mizigo. Mungu, tunaye Roho Mtakatifu atatuongoza. Haleluya! Tunaye neno, tunalo neno la Mungu litatuongoza. Tuna nguvu za maombi zitatuongoza. Tuna kanisa litatuongoza. Tuna mchungaji atatuongoza. Tuna wazee wa kanisa atatuongoza. Wewe unaenda kubeba huko mizigo. Haleluya! Unaileta ambayo inaweza kutesa. Asubuhi ya leo kama upo umejificha, una mizigo, asubuhi ya leo kuna neno la matumaini. Mungu anataka kuondoe huko, anataka uinuke tena, anasema kwamba njooni kwangu. Ujumbe wake ni karibu, ni ujumbe mwema wa furaha. Anasema njooni kwangu. Haleluya, haleluya. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Nimesema haijalishi umeokoka siku nyingi, mizigo inaweza kuwa inakuelemea, huwezi kutua, umeshindwa kutua, umejaribu, huoni furaha, huwezi kutua, huwezi kutua. Lakini Yesu yupo hapa, ambaye tumemhubiri, jina lake tumelihubiri, ambalo tumelitangaza kwa wiki zote hizi. Yeye anaweza kubeba mizigo yetu. Haleluya, anasema anaweza kubeba mizigo yetu. Haleluya. Mzigo wa mwisho, mizigo ya mwisho namba 3, nimesema kwamba ni mizigo ambayo analeta shetani mwenyewe kama mashambulizi kwetu. Yanakuwa mashambulizi makubwa, lakini nataka kusema kwa mtu wa Mungu anatakiwa kujua, anatakiwa kutambua kwamba haya ni mashambulizi, na kama nayo mashambulizi anatakiwa kusimama namna ya kusimama, anatakiwa ajue namna ya kusimama. Katika waraka wa Korinto mlango wa pili 11, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 11, anasema mizigo inayoletwa na shetani ni mashambulizi mbalimbali ambayo yanaingia, mashambulizi ambayo yanaingia Yako, mashambulizi ambayo yanaingia kwenye familia yako, mashambulizi ambayo yanaingia katika magonjwa ambayo hayatoki, haya yanaendelea kudumu, ni mashambulizi tu. Hapa Paulo anasema hivi, shetani asije akatupata na kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tunatakiwa kuzijua fikra zake. Mambo mengi ambayo yanakutokea katika nyumba yako, unatakiwa kujua hili ni sio jaribu, huyu ni shetani mwenyewe, na namna ya kumdili shetani unamfahamu. Tumepewa silaha. Tulijifunza wiki iliyopita, kama unapita katika mambo magumu, mwambie kwamba shetani yuko chini ya miguu yako. Haleluya. Mashambulizi yoyote ambayo yanakuja katika nyumba yako unatakiwa kuyajua ili uweze kupambana. Tumepewa jina la Yesu, jina ambalo linaweza kupambana na nguvu za shetani. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba mpigeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Haleluya. Biblia inazungumza hivyo. Kwa hiyo iko mizigo inayotesa nafsi. Mizigo inayotesa nafsi ni inawezekana ni matarajio yasiyofikiwa. Ulikuwa unatarajia mambo fulani, una matarajio makubwa, lakini huyafikii. Kwa hiyo umekaa umeokoka, unapojaribu kusoma Biblia huelewi, huoni furaha ya neno la Mungu, huoni furaha ya wokovu. Kuna matarajio ambayo umeshindwa, ni mizigo ya nafsi, matarajio yasiyoweza kufikiwa. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana upo hapa umevunjika moyo, umekata tamaa. Kuna watu wengi wamekata tamaa. Kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, kuna vitu vingi vya kuvunja moyo, ni mizigo. Kuna neno la Mungu asubuhi ya leo. Hata kama nafsi yako umebeba mzigo katika nafsi yako, kuna matarajio ambayo ulikuwa huoni, unatarajia mwaka unapita, matarajio yako hayatimiliziki katika shughuli zako, katika maisha yako binafsi, matarajio haya unateseka, unajiumiza, wakati mwingine unajilaumu, unasema nina bahati mbaya gani? Nataka nikwambie kama huna bahati mbaya, haleluya. Hakuna bahati mbaya yoyote, haleluya. Hebu inuka siku ya leo. Biblia inasema kwamba njooni kwangu. Ni ule ujumbe ulikuwa unazungumza, unazungumza kwa wasiookoka, unazungumza kwa waliookoka kwa miaka mingi, unazungumza kwa waliookoka juzi. Yesu anasema njooni kwangu, matarajio yasiyotimilizika. Asubuhi ya leo anasema kwamba njooni kwangu. Haleluya. Matarajio ambayo hayafikiwa, huzuni, unapita katika huzuni. Mpendwa, huwezi kuendelea mwezi, miezi miwili mitatu, na umesema umeokoka na una Roho Mtakatifu na una neno la Mungu, bado umeendelea, umeinama, umehuzunika. Ni kweli, haleluya. Nyote ni mashahidi hapa, haleluya, haleluya, ni mashahidi. Nilipita katika kipindi kigumu, haleluya, lakini namshukuru Mungu, haiwezi kuendelea huzuni ile, nikainama hivi nikasahau hivi, haiwezekani, haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni faraja yetu, haleluya, haleluya. Anasema sisi unatembea katika huzuni, umekaa tu. Ni kweli mambo yamekupata kama ya yule Naomi, lakini huwezi kuendelea na hayo, haleluya. Mwambie Bwana, huzuni inayopitiliza inatoka kwa shetani. Huzuni inayosema, huzuni inayopitiliza, sema huzuni inayopitiliza, uchungu unaopitiliza, huzuni inayopitiliza inatoka kwa yule mwovu. Shetani anataka uchangamke. Asubuhi ya leo nyosha mkono wako, changamka, haleluya. Nyosha mkono wako, mwambie haleluya. Anasema sitakubaliana na haya, ni hadithi ya shetani. Mizigo ya nafsi, mizigo ya nafsi, huzuni isiyotulizwa na isiyo na kikomo. Umefika mahali unasema sasa basi. Upo hapa asubuhi ya leo, una usemi huo, unasema sasa basi. Kuna nafasi nyingine tena asubuhi ya leo baada ya somo hili. Haleluya. Usifike mahali useme sasa basi. Kwa mtu wa Mungu neno hilo halipo. Haleluya. Mizigo inatesa mwili, magonjwa na udhaifu unaokurudia mara kwa mara. Asubuhi ya leo nataka uamini, uchukue kwamba mizigo ambayo imekuwa ikijirudia rudia haiwezekani, haiwezekani, sema haiwezekani, haiwezekani mambo Magonjwa haya yanajirudia kila siku, na wewe mpaka umekubali kusema magonjwa yako ni mizigo. Tunalo neno la Mungu. Minyororo ya matatizo ya uhitaji wa kifedha na kiuchumi, yaani mwaka baada ya mwaka upigi hatua. Umeomba, umeombewa, lakini haielekei, imekuwa mizigo. Asubuhi ya leo Yesu anasema pia kwako, haleluya. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Minyororo ya matatizo ya uhitaji wa kifedha na kiuchumi, majibu ya maombi yanayochelewa katika familia yako, katika wewe mwenyewe binafsi. Katika familia yako kuna maombi, wote tuna maombi hapa. Hatumaanishi kwamba familia yako iko sawa sawa. Wengi hapa kina mama mna machozi kwa ajili ya familia zenu, au baba mna machozi kwa ajili ya familia zenu. Ikafika mahali nimekuwa mzigo. Asubuhi ya leo Yesu anazungumza na wewe na mimi, anasema njooni kwangu. Haleluya. Umeomba, majibu ya yale maombi yamechelewa, yamechelewa mpaka unamuuliza Mungu. Una migogoro na matatizo ya mahusiano, hata hapo ni mizigo ambayo inakutesa. Mambo mengine huwa huambii watu, ni yako wewe mwenyewe, unapambana wewe mwenyewe. Yesu anasema kwamba hata hayo mahusiano, mizigo hiyo, hebu ikabidhi kwa Bwana Yesu asubuhi ya leo. Anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kubeba mwenyewe, ukajitahidi ukafika mahali fulani, lakini nataka kusema kwamba mambo mengi huwezi kuyabeba, huwezi kuyabeba. Huwa napenda kurudia ushuhuda wa yale yaliyotupata nyumbani kwetu, na asubuhi ya leo napenda nizungumze hivi. Tulikuwa tumeanza familia vizuri tu, na tulikuwa na matarajio mazuri. Tulijua kama sasa ndio maisha tunaanza, itakuwa furaha tupu. Tukamshukuru Mungu, tukampata mtoto wa kwanza kwa furaha tu, furaha. Sasa sisi hatukujua watoto wanafananaje, tulifurahia vizuri. Sasa kosa lilikuja alipokuja mama akasema, nyinyi watoto, huyu mtoto sio kawaida. Sasa ndio tukaanza kusema inawezekana, maana tulikuwa tunalinganisha na watoto wengine, tunaona mbona tofauti. Hapo ndipo kitu kiliingia kwa mama, huzuni kubwa iliingia. Alikuwa mnene, ghafla akaanza kukonda. Yule mama akasema mpelekeni hospitalini. Tukaenda hospitalini, wakamcheki yule mtoto, wakaona hapa kuna tatizo kwenye uti wa mgongo. Wakacheki kichwa, wakaona kichwa kikubwa. Wakasema bwana, nendeni Pamba. Tukaenda Ipamba. Yule daktari akasema hii gumu kwangu, niwapeleke Dodoma kwa mtaalamu. Tukaenda Dodoma. Mama akawa hali huzuni imeingia, mtoto amechangamka. Tulipofika Dodoma, daktari akasema mje kesho. Akamcheki mtoto, nitakupa ripoti. Akasema ugonjwa huu ni kweli ana tatizo mtoto, na ni tatizo la kujirudia. Kwa hiyo sina njia ya kuwasaidia. Alichofanya ni kupiga picha mtoto tu. Akasema, alitutajia ugonjwa ule. Basi akasema ila tatizo hili litaendelea kuwa kubwa.
Kitaendelea kuwa kikubwa sana na mgongo utapinda kabisa. Kwa hiyo itabidi mnunue kitu fulani hapa cha kufanya ili angalau shingo iwe namna hiyo. Lakini jambo lingine ningewashauri, ili muendelee na maisha ya furaha, nyinyi vijana mngeishia hapa hapa kuzaa watoto, kwa sababu hili tatizo linaweza kuja tena mbele. Kwa hiyo huyu daktari kwa mzungu Mwitaliano ndio habari aliyotupa. Sijui unafikiri tutokeje kwenye chumba cha daktari? Ndio ujumbe tuliopata. Ujumbe hauna matumaini kabisa kabisa kabisa. Tulitoka pale hospitali Dodoma pale, kama kuna mtu amefika pale CDA pale, palikuwa na mahali wanakunywa soda, basi tukakaa pale tukawa tunakunywa soda, hatuelewi. Na hali yangu kweli ilikuwa mbaya. Nilikuwa nimevaa suruali, nilikuwa nimenunua mtumba fulani huko, nilikuwa nimeupunguza punguza, ndio nilikuwa suruali nilikuwa nimevaa. Na sweta moja la mtumba jeupe nilikuwa nimevaa basi. Ndio niko pale Dodoma pale. Tukasema sijui tufanyeje. Kwa hiyo tukasema basi turudi Iringa kesho. Nikakata tiketi kesho Jumapili turudi nyumbani. Mioyo imevunjika moyo. Mama sasa kukonda ndio kukaongezeka pale pale. Nilikuwa najaribu kumbembeleza. Ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Lakini kwa kipindi kile sikuona maombi yenye nguvu tena. Tunapamoja. Nataka kusema kwamba iko mizigo ambayo ipo kwa ajili ya tunapitia. Basi tukarudi Dodoma, tiketi nikakosa. Wakasema Jumatatu ndio tutapata. Kwa hiyo nikapata tiketi ya Jumatatu. Wakati ni gari moja tu leo. Tukaenda kuwatembelea rafiki zetu fulani hivi na mtoto, katoto kamechangamka, kanarukaruka, lakini ndio habari ya daktari tulipata. Basi Jumapili tukaingia kanisani. Tumeingia kanisani, walikuwa wamekuja wageni kutoka Kenya. Tukawa tunasikiza neno la Mungu. Yale mahubiri yalikuwa mazuri sana, yalituinua. Kitu tunachokumbuka, mhubiri alisoma katika Sefania mlango wa 4. Alisoma katika kitabu cha Sefania mlango wa 3 mstari wa 17. Alizungumza maana ya neno Sefania. Akasema Sefania maana yake Mungu amekufunika. Mungu amekupa neno la Mungu. Yaani kama bahasha amekuficha ndani yake. Akaendelea kuhubiri ule mhubiri. Kwa hiyo akaeleza, akasoma mstari huu. Hebu fungua katika Sefania. Sefania mlango Sefania, nabii Sefania, Sefania mlango wa 3. Mistari hii haijaondoka katika maisha yangu. Mstari wa 17. Akasema hivi. Anasema tusikizeni. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Kwa hiyo maneno haya ndiyo alizungumza. Anasema Bwana yuko katikati yako, hata kama unapitia katika tatizo gani, hata kama unapitia katika mambo yanayochukua moyo, hata kama unapitia mahali popote. Anasema kwamba, akasoma mstari, akasema kwamba, akasema hapa yule Bwana, akasema kwamba Bwana, anasema kwamba Bwana Mungu wako. Na mimi asubuhi ya leo nasema Bwana Mungu wako yu katikati yako. Anasema kwamba atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza.
Katika upendo wake atakufurahia kwa kuimba. Ndivyo Mungu anakuona katika mapito unayopitia. Haleluya! Ndivyo anavyokuona. Hebu yachukue yale ambayo yamesimama, ndivyo anavyokuona. Lile neno likatugusa kabla hajamaliza. Alipomalizia akisema haya, namuona mama fulani hapa, yupo hapa mama mmoja hapa. Kwa neno la maarifa akasema yupo mama hapa, mtoto wake ana matatizo kwenye mgongo hapa na kwenye kichwa, aje hapa, Mungu ameniambia anakwenda kumponya. Haleluya! Basi kwa sababu kanisa lile walijua tumekuja kwenye matatizo, wakaanza kumshangilia Mungu mahali pale. Haleluya! Pale Dodoma Makole, wakaanza kumshangilia Mungu pale kanisani, Mungu amegusa. Basi mama akaja pale na mtoto yule, mtumishi wa Mungu akamwombea, akamwambia Mungu akuponye kwa kadiri ya neno lake. Basi tulipokea vitu viwili. Haleluya! Kutoka pale huzuni iliondoka, kwa sababu Bwana ametuona. Haleluya! Kwa sababu Bwana amefanya nini? Ametuona. Bwana amefanya nini? Ametukumbuka. Mama akaponywa. Niliona tunaporudi toka Dodoma, mdomoni mwake kuna nyimbo. Haleluya. Ile basi la leo tulipofika pale Mtera tukanunua masamaki makubwa tukiwa pamoja, tunaporudi nyumbani. Kwa hiyo yale yote aliyosema daktari hayakutokea, tuko pamoja. Na mwaka huo huo wa pili akazaliwa mtoto wetu wa pili. Haleluya. Na baadaye mwingine mpaka tukafika watano. Ule unabii aliosema haukutokea katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Hayakutokea hayo. Kwa hiyo matarajio kwamba mtoto atakuwa na kichwa kikubwa hayakuwepo. Alikuwa mfupi tu, lakini alikuwa mtoto wa kawaida. Haleluya. Lakini yale aliyoomba ya uponyaji bado ninaendelea kuamini. Kama yalivyokuwa maombi ya mama yake, na mimi kama mtumishi wa Mungu naendelea kuamini kuna mambo makubwa kwa ajili ya mtoto wetu huyu. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono, mshangilie Bwana pamoja na mimi. Haleluya. Naendelea kumwamini Mungu katika hayo. Haleluya. Kwa sababu unabii ulitokea juu ya kuponywa kwake. Haimaanishi kwamba Mungu anaweza kuponya mwili lakini asiponye roho yake. Bado naendelea kuamini. Na Mungu ndiye wa kushangilia. Haleluya. Haleluya. Hebu asema haleluya kubwa. Haleluya. Naendelea kumwamini Mungu. Haleluya. Asema hapa katika kitabu cha Sefania, asema Bwana Mungu wako. Asema kwamba Bwana Mungu wako. Asema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa aweze kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza kwa upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Yesu anatuita asubuhi ya leo. Haleluya. Yesu anatukaribisha. Nimekwambia haijalishi hujaokoka, umeokoka. Biblia inasema kwamba njooni kwangu. Haleluya. Asubuhi ya leo Yesu anatukaribisha kwa maneno yale kama ambavyo tumesoma katika Mathayo 11. Mathayo 11 tumesoma pale. Anasema kwamba pale anaendelea, anasema kwamba njooni kwangu. Anasema njooni kwangu ninyi. Inawezekana asubuhi ya leo nimekufafanulia juu ya matatizo mengine unajiletea mwenyewe. Nimekueleza habari za Samson alileta mwenyewe nyumbani. Alipofolewa macho akawa anabeba mizigo mpaka siku ya mwisho ambapo Mungu alimletea ukombozi. Lakini nimezungumza pia mizigo ambayo inakuja yenyewe hukutarajia. Nimezungumza pia kuhusu mizigo ambayo shetani anakushambulia, lakini nimekwambia yeye amesema mizigo ya shetani hatuachi kuzijua hila zake. Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa kujua na kujua hila zake. Haleluya, kutambua hila zake. Nimezungumza hayo, lakini hapa anamaliza. Hebu chukue neno la Mungu, mwambie nimesikia maneno haya siku nyingi, lakini neno hili nataka liwe kwangu asubuhi ya leo. Anasema kwamba njooni kwangu, nenda kwake. Anasema sisi tunaosumbuka na kulemewa mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Yesu ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo. Anasema utapata raha nafsi mwako. Ni kusudi la Mungu upate raha nafsi kwako. Hebu sema raha, haleluya. Sema raha, haleluya. Anasema sema raha nafsi mwako. Sema nataka raha. Hebu sema nataka raha. Nataka raha katika akili yangu. Nataka raha katika moyo wangu. Nataka raha katika mwili wangu. Nataka raha katika familia yangu. Nataka raha. Yesu anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Na Biblia tumesoma katika waraka wa Petro, katika waraka wa Petro mlango wa 5 7. Waraka wa Petro pale tumesoma katika waraka wa Petro pale mlango wa 7 mstari wa 7 anasema hivi, huku mstari unasema sasa tubadilishe wewe, unasema huku nikimtwisha. Weka mzigo wako sasa, huku nikimtwisha, useme huku nikimtwisha. Weka badilisha pale neno lako kwenye Biblia yako, useme huku nikimtwisha fadhaa zangu zote, huku nikimtwisha fadhaa zangu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yangu. Rudia tena.
Huku nikimtwisha fadhaa zangu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yangu
Yote, kwa sababu yeye anajishughulisha na mambo yako yote. Mambo yako yote ni yapi? Juu ya afya yako anajishughulisha nayo, juu ya familia yako anajishughulisha nayo, juu ya uchumi wako anajishughulisha nayo, juu ya biashara yako anajishughulisha nayo, juu ya elimu yako anajishughulisha nayo, juu ya watoto wako anajishughulisha nayo, taja na mambo mengine na mengine tena na mengine yote yanayohusu mambo yote anashughulika nayo. Anasema huku tukimtwisha, huku tukimtwisha fadhaa zetu zote, maana yeye, haleluya, anajishughulisha sana na mambo yetu yote. Haleluya. Katika Zaburi ya 55 mstari wa 22 tunakwenda kumalizia sasa. Zaburi 55, Zaburi 55, Zaburi 55, Zaburi 55 ule mstari wa 22, mstari wa 22 anasema umtwike mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe. Haleluya. Kwa maneno mengine, hataacha uaibike, hataacha upigike, hataacha utie aibu. Haiwezekani mtu aliyeokoka, haiwezekani mtu wa Mungu awe aibu pale mtaani. Anaaibisha, ni mtu ambaye ni mtu wa mwisho, ni mkia, na yeye anajiamini hivyo. Anasema kwamba mtwike yeye, haleluya, mzigo unayobeba. Hapa nataka kujumlisha mizigo yote, ile mizigo mitatu. Inawezekana mingine imekuja yenyewe, ile mingine umejiletea mwenyewe, ile mingine nimeshambulia shetani, yote anabeba. Haleluya. Yesu anapenda abebe mizigo yako yote. Haleluya. Mwambie asubuhi ya leo, siwezi kurudi na mizigo yangu. Ninamwamini Mungu, naamini neno lake, naamini ukuu wake, naamini mamlaka yake, naamini uwezo wake, naamini ushindi wake. Haleluya. Anasema huku mkimtwika fadhaa zenu zote, anasema mkimtwika mzigo yenu. Zaburi 68, Zaburi 68, Zaburi 68 mstari wa 19, Zaburi 68 mstari wa 19, Zaburi 68 mstari wa 19 anasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Haleluya. Mungu ndiye wokovu wetu. Pale katika alipokuwa anamaliza maisha yetu, Biblia inatuambia kwamba alisukumwa wakati anasulubiwa Yesu. Biblia inasema kwamba alibeba msalaba, wakawa wanamsindikiza, wanampeleka Golgotha, akabeba msalaba, akabeba msalaba, ulikuwa mzito, na katika msalaba ule mizigo yako yote, kwa kupigwa kwake, mizigo yote ulikuwa nayo alibeba. Alipokuwa anapigwa mijeledi, alipokuwa anashambuliwa, alipokuwa anapigwa, alipokuwa anadharauliwa, alipokuwa anatemewa mate, mambo yote yalikuwa juu yake. Adhabu ya juu yake ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndivyo neno la Mungu linasema, amebeba, akawa anasindikizwa, wakawa wanamsindikiza, wakawa wanamdharau, akabeba kila kitu, akabeba kila ugonjwa, akabeba kila shida, akabeba kila mateso, akabeba kila maumivu yanayomgusa mwanadamu. Yesu akabeba pale msalabani. Biblia inasema kwamba mwisho akasema imekwisha. Asubuhi ya leo anasema imekwisha. Biblia inasema kwamba njooni kwangu. Asubuhi ya leo anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Haleluya, simama hapo ulipo. Naomba Mama Fei hapa karibu. Njoo Mama Fei hapa, haleluya. Roko tusimame wote wakati tunaimba. Hebu tuendelee kuimba hapa.